Kili FM Online, na hapa tumefika katika kituo cha afya cha kijiji cha Mabungo iliyopo kata ya Kirua Vunjo Kusini, ambapo kituo hiki kinaonekana hakijakamilika na pia wananchi wanalalamika kuhusiana na huduma ambayo wanayoipata kwa shida kutokana na kituo hichi bado hakijakamilika, wanapata tabu kwenda mbali. Lakini hebu tuweze kutazama kituo hichi jinsi kilivyo, alafu pia tuangalie na wananchi wetu wanazungumza nini juu ya hili.
Alafu nimesahau kitu kingine. Kumbe nyinyi ni watu wa aina hiyo.
Kituo hiki kimeanza mwaka 2004. Kajengwa msingi ukakaa hapa mpaka 2006, ukaonekana hauna sababu, umeharibika, ukaja kuvunjwa na mafundi wapya wengine waliokuja hapa. Ndio wakaanza mwaka 2006 mwendelezo mzima, na mimi nikiwa kama kibarua wao, na vifaa vyote vikawa nakaa kwangu na nakaa nao mpaka mwisho wa jengo hili lilivyojengwa. Tukamaliza mwaka 2000 hiyo na kumi na nafikiri na nane kama sikosea, mpaka leo halimaliziki. Lakini ukicheki zaidi, mbona bado tuna minara iko hapo juu ambayo ni kitega uchumi chetu? Ni kwa nini isimalizike? Hata kama serikali itatia mkono sawa, lakini pia wangeonyesha hata wameshaonyesha nguvu zao sawa, lakini haitoshei kulingana na jinsi katika kata ya Kirua Vunjo hakuna kijiji chenye nani minara kama hii au chenye mapato kama kijiji chetu. Kwa hiyo tunaomba serikali basi kupitia uzito wao au ukubwa wao na utawala wao, kwa basi waangalie kwa undani kwamba nini tatizo la kijiji chetu hiki, huduma haimaliziki hii ya zahanati, watu hata wakapatia huduma hapa. Viwanja vikubwa vya kujenga nyumba za madaktari vimeenda mpaka kule mwisho, mpaka kwenye ofisi ya maji kule, ni eneo letu hili la zahanati. Lakini watu wapanuzi hata wa majengo ya madaktari hawaonekani. Sasa naona tu labda serikali nayo itie mkono hapo, sababu walikuja wakakagua hapa juzi juzi kwenye mwezi wa 9, wakasema watasaidia kijiji chetu milioni 15, alafu kijiji nacho kitoe milioni 10 ili wafanye ukarabati wote wamalize. Kwa sababu walikuja wakakagua na mainjinia wao hapa na mafundi kila kitu na magari, walikuja alipanga magari kama 10 hapa na viongozi kutoka juu huko. Baada ya kauli ya Mkapa kusema Magufuli kusema kwamba watu wanaosimamia zahanati hizo makurugenzi na nini, kama mtu ameshindwa kazi arudi nyumbani akapumzike, ndio wakatoka ndani. Lakini kutoka kwao ndani nafikiri ni kule kusafisha njia tu kwa kauli ya mheshimiwa. Lakini bado naona sasa hivi bado wametulia. Lakini sijui kwamba kutulia kwao ni kwa ajili kijiji kimebaki kutoa milioni 10 ndicho kinashika kinapotezea muda, kwa sababu walisema za kwao ziko mfuko wa shati. Hivyo tu tuseme kwamba niseme kwa uchache kama mimi binafsi na ningewazungumzia watu wenzetu wa kijiji chetu kwamba serikali iingilie kati tupate huduma ya na zahanati yetu isiwe kama picha tu hapa. Ndio maana hata iliunguzwa moto hapa tukaja kuuzima moto usiku hapo kwa hapo hilo tobo hilo. Moto uliwaka mpaka juu kabisa. Lakini tukazima. Mkuu wa kituo alipokuja akakagua akasema, jamani, hili zahanati inawezekana ikawa watu wamechoma, unaona ina faida gani? Maana nimekuwa kama bubu alifanyi kazi. Kwa hiyo labda mlikuwa mnakumbushwa, mkuu wa kituo alikuwa anazungumza. Tukacheka hapo tukasema ni kweli. Basi hivyo basi kwa kupitia nyinyi kama waandishi wa habari, hebu tusaidieni kutia msukumo huo na jinsi jengo mlivyoliona, ili na sisi tupate hata raha tukujua serikali yetu au nchi yetu iko huru na amani kweli, tutingie hilo.
Lakini sio yeye pekee, wapo na wakazi wengine wa hapa Mabungo ambao wanaweza wakazungumzia kuhusiana na tatizo hili. Hebu mama yetu tueleze kuhusiana na kituo cha afya.
Kituo cha afya hapa Mabungo kina miaka 10. Mara tunaambiwa kafanyeni usafi pale, maana tunaletewa dawa, tunaenda tunafanya usafi, tunafyeka, tunafanya usafi, tunakaa tunasubiria wala miaka na miaka inaenda, miaka na miaka inaenda. Kwa hiyo sisi hatuna la kuongea zaidi ya hapo.
Ni changamoto gani ambazo mnazozipata katika kijiji hichi cha Mabungo?
Tunapata changamoto kwa sababu wajawazito wakitaka kujifungua mpaka tukodishe gari tupeleke kule Mawenzi, na hela ndio yenyewe hatuna. Huku tena tuna jengo la msikiti hapa tunalijenga. Tunajenga jengo la msikiti hapa ndio tuko kwenye theluthi. Yaani tuna shida, hatuna hela, hatuna nini, ndio tunahangaika hivyo. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie kwa majicho matatu.
Na wakati wa kuchukua usafiri au kukodisha usafiri huwa mnatumia gharama gani?
Tunatumia 40,000 mpaka Mawenzi.
Asante sana.
Kina muda mrefu, miaka kina muda mrefu sana, kimejengwa hapo, kimekaa mpaka yani zaidi ya miaka 10 hakiendelei, yani hatuna hata huduma, hata watoto wakienda kliniki mpaka wasafiri.
Kwa hivyo kwa kweli kujifungua ni mpaka wasafiri wengine njiani, wanajifungulia njiani, hamna kituo cha afya kabisa hapa, ni tatizo kubwa.
Wakijifungua wanajifungulia njiani.
Mtazamaji wa Kili FM Online, hapa tulipo ni kwenye jengo ambalo ni kituo cha afya cha kijiji cha Mabungo kilipo kata ya Kirua Vunjo Kusini. Lakini pia ni wananchi wanalalamikia kuhusiana na huduma hii bado haijakamilika, na jengo lenyewe ndo kama hili linaloonekana hapa, ambalo wananchi wanazungumzia sana kuhusiana na jengo hili. Umebaki kwa jengo lakini huduma hakuna. Lakini wamebaki wakiomba serikali kwamba waweze kupatiwa huduma ya kituo cha afya, kwa sababu kumekuwa hamna kituo cha afya kabisa katika kijiji hichi, na kupata shida kwenda mbali kupata huduma ambayo inachukua gharama na kuweza kuhatarisha maisha ya kina mama na pia wazee. Asanteni sana kwa siku hii ya leo. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hapa Kili Online TV. Karibu.